Katika jiji la Paris, Sam anahudhuria sherehe iliyoandaliwa na mpenzi wake wa zamani, lakini Sam hayuko hapo kwa ajili ya kujifurahisha. Ameenda hapo kwa lengo moja tu, na ni kuchukua kanda zake za zamani alizompatia ex wake. Ex wake anamwambia amsubiri kidogo kwa sababu yeye yuko busy na wageni wengine. Hivyo Sam anajikuta akiwa peke yake akianza kushangaa shangaa watu walio katika pati hiyo. Anakaa muda kidogo na anachoka kusubiri. Sam anaenda kwa ex wake na kumuomba amwambie ni wapi vitu vyake vilipo ili akavichukue mwenyewe. Ex wake anamuonyesha ofisi na kumwambia kwamba akakae humo ili baadaye waweze kuzungumza. Akiwa anawakwepa watu waliokuwa wamelewa kwenye korido, Sam anaingia kwenye ofisi na kufunga mlango ili aweze kutafuta vitu vyake kwa amani. Baada ya muda anaviona, lakini ghafla anaanza kutokwa na damu puani. Anachukua kipande cha tishu na kuanza kujisafisha, kisha anakaa ili damu isiendelee kutoka. Usingizi unampitia na anashtuka ikiwa ni asubuhi. Anaanza kujiandaa kuondoka na anachukua vitu vyake, lakini anapofungua mlango anashangaa kwa kukuta kila kitu kikiwa kimejaa damu. Anachukua kitu cha kujikinga na anajaribu kutafuta njia ya kutoka. Anapochunguza nje, anagundua kwamba watu wote waliokuwa kwenye ile sherehe, akiwemo ex wake wa zamani, wamegeuka na kuwa mazombi. Wanajaribu kumshambulia na anakimbia haraka na kujifungia mlango. Anaenda kwenye dirisha na kuangalia nje. Huko nje ndo hapafai kabisa. Anaona familia moja inajaribu kutoroka, lakini wanachokosea ni wanapiga honi na mazombi wanaanza kuwafata, kisha wanakuja na kuangamiza. Mji wa Paris wote ulikuwa na machafuko na watu waliobaki walikuwa wanafanya juhudi za kutoroka katika mji huo. Sam anakutana na jaketi za wageni walioondoka na anakutana na simu zao ambazo anasikiliza na roho inamuuma sana, kwani walikuwa wakiomba msaada na kuachia SMS za mwisho watu wawapendao. Anagundua kuwa hakuna kelele tena kwenye korido. Sam anahama kutoka kwenye apartment yake na kupanda juu ya jengo, lakini hakuti mtu yeyote aliye hai wala msaada wowote unaokuja. Sam anajua sasa kuwa anahitaji kufanya lolote ili kuishi. Anaanza kwa kusafisha nyumba, akiondoa damu ya waliokuwa wameambukizwa. Ghafla anasikia kama kelele ya mlipuko. Anaanza kwa kusikiliza kwenye sakafu. Mara risasi inapasua sakafu. Sam anachungulia kwenye lile tundu na kugundua kuwa jirani wake wa chini ameamua kujiua. Anachukua bomba la chuma kutoka bafuni na anaanza kubomoa sakafu ile mpaka anapopanua lile tundu na kuwa kubwa. Kisha anaingia ndani kwenye ile apartment ya yule jirani yake na anakuta miili miwili na kugundua kuwa sauti aliyoisikia awali ilitokana na mzee huyo akimpiga risasi mke wake sababu aligeuka kuwa zombi, na sauti ya pili ilisikika kwa sababu mzee huyo aliamua kujiua kwa huzuni aliyokuwa nayo baada ya kumuua mke wake. Sam anaenda jikoni na kuchukua vyakula na silaha ya yule mzee, kisha anachukua risasi zote alizoziona pale. Baada ya kuhakikisha kuwa korido ni salama, anatoka na kushuka chini akifunga kila mlango apitao. Anapofika kwenye mlango mkuu anakutana na mazombi ambao walikuwa wako nje, lakini anakimbia haraka na kufunga mlango kabla hawajamkaribia. Baada ya kufunga mlango, anafurahi kwamba alikuwa ameshajihakikishia usalama. Sam anaenda kwenye chumba cha mlinzi na kuchukua funguo za nyumba zote za hilo jengo, akimpuuza zombi aliyekuwa akijaribu kupiga kelele kwenye dirisha. Anakutana na kikopo cha chakula na anakula haraka. Anakusanya vifaa vyote vya muhimu alivyohisi kwamba vinaweza kumsaidia na kupanga funguo kulingana na namba za nyumba ili aweze kuzitumia kufungua kila nyumba na kutafuta chochote kitu. Kwenye nyumba ya kwanza anagundua kwamba familia ilikuwa imeshabadilika na kuwa mazombi na wanamshambulia, lakini baada ya mapambano anafanikiwa kumsukuma zombi mbali, kisha anatoka nje na kuufunga mlango. Anaweka alama ya X ikimaanisha kwamba mlango huo una mazombi ili baadaye asije akarudia kuingia hapo tena. Anaendelea kuchunguza nyumba zingine ambazo kwa bahati nzuri hazikuwa na mazombi. Anakusanya chakula na vitu vingine vinavyoweza kumsaidia. Pia anakutana na bunduki ya rangi ambayo anaichukua pia. Sam ni mwanamuziki, anafurahi kuona MP3 player na kanda za zamani na hata seti ya ngoma. Baada ya kumaliza kutafuta katika vyumba vyote, akiwa amevaa maski usoni, ile anafunga tu mlango, mara anasikia vikelele kama kuna kitu kinatingishwa. Anasogea karibu na kukutana na zombi aliyekuwa amekwama ndani ya lift. Kwa kuwa zombi yule hafanyi vitendo vya kinyama, Sam hakumshambulia, bali alifunga ule mlango na mkanda ili yule zombi asije kutoroka na kumdhuru. Jioni Sam anakula chakula huku akisikiliza kanda za miziki yake ya zamani, jambo ambalo linamrudisha kwenye kumbukumbu nzuri za zamani. Siku inayofuata Sam anasimama kwenye dirisha na kutazama zombies waliokuwa wakizunguka nje kwa muda mrefu, akijaribu kupata mwelekeo wa maisha yake katika mji uliokuwa umejaa machafuko. Baada ya muda anaamua kupanga na kuorodhesha vyakula vyote alivyokusanya, akavipanga kwa mpangilio mzuri na kuandika kila kitu kwenye notebook. Anapaka rangi kwenye dirisha na anaanza kuhesabu siku kwa kuweka mikasi. Hii inamsaidia kutengeneza ratiba, lakini anajua kuwa kila siku inayopita ndivyo anavyozidi kuwa mbali zaidi na dunia aliyokuwa anaijua. Sam anarudi kwenye ile nyumba aliona ngoma na anaanza kupiga ngoma ili kupunguza mawazo, lakini kelele za ngoma zile zilikuwa zinawavuta mazombies kwenye dirisha lake. Hii inamfanya kuwa na wasiwasi na anafahamu kwamba inabidi awe makini na kelele anazozipiga kwani zinaweza kumletea hatari. Siku zinazidi kwenda, Sam anajitahidi kufanya mambo mengi ili kujishughulisha, ikiwemo na kusoma vitabu na kuweka alama ya X kwenye vile vyumba alivyovichora kwenye dirisha. Hii inamsaidia kujua amekaa hapo kwa muda gani. Muda mwingine anajiandalia chakula mwenyewe na Siku akipata kaupenyo, anaenda kupanda kwenye paa la jengo na kutazama mji wa Paris uliojaa kimya na simanzi. Anacheza na bunduki ya rangi akiwalenga zombies waliokuwa wakitembea mtaani. Muda mwingine anarekodi sauti kwa kugongagonga vitu mbalimbali na anazifanya kuwa muziki. Siku moja, Sam anasikia harufu mbaya inayotoka kwenye apartment ya chini. Anachunguza na kugundua kwamba maiti za wale watu wawili zilizokuwa pale chini zimeanza kuoza. Anaamua kuchukua maiti hizo na kuzipeleka kwenye balcony ili kuzitupa, ila anaona hawezi kuwatupa watu kama takataka. Badala yake anawaingiza kwenye mifuko ya kulalia na kuwaweka kwenye kitanda chao pamoja na baadhi ya vitu vyao vya muhimu kama vile picha yao. Sam anatoa heshima na kuaga miili ya wazee wale, kisha anafunga mlango na kuupiga tepu kila kona ili harufu ile isitoke nje. Baada ya hapo, Sam anaenda kuoga, lakini anashangaa kuona maji yanakatika, na hapo ndipo alijua kwamba mambo hayaendi kama alivyopanga. Usiku huo akiwa kitandani, anasikia kelele isiyo ya kawaida na kugundua kuwa zombies walikuwa wamevamia kwenye chumba chake na kwa ghadhabu wanataka kumwangamiza. Sam anapiga kelele kwa maumivu, lakini kumbe alikuwa kwenye ndoto mbaya. Siku inayofuata Sam anaongeza mazoezi kwenye ratiba yake. Anaanza kukimbia pande zote za jengo akiwa anasikiliza mziki, huku akijaribu kufikiria mambo mema aliyowahi kuyafanya kwenye maisha yake. Alipofika kwenye lifti, alikutana na yule zombi na akamshika mkono na kumwambia kuanzia leo utakuwa unaitwa Alfred. Baadaye mvua inaanza kunyesha na Sam anatumia mabeseni na vyombo vingine kukusanya maji ya kunywa na kuoga. Jioni anaenda kukaa kando ya lifti akivuta sigara. Anaanza kuzungumza na Alfred akimwambia mambo mengi na kusema kwamba roho inamuuma sababu hajui ni nini kimewakuta familia yake na kinachoendelea nyumbani kwao. Ni mazungumzo ya huzuni, lakini pia yanamsaidia kumuondolea mawazo. Baada ya muda, Sam anaenda kwenye dirisha lake tena akiwa na bunduki ya vimipira vya rangi na anaanza kuwalenga mazombi. Mara anamuona paka akitembea mtaani, anaingiwa na hisia kali za kumsaidia na haraka anashuka gorofani. Akifungua mlango na kuhakikisha kwamba hakuna mazombi waliozunguka eneo lile, anafungua kikopo cha chakula na kumwekea paka yule. Paka anachelewa kidogo, lakini harufu ya chakula inamvutia na anaanza kutembea taratibu kuelekea kwa Sam, ila kelele isiyo ya kawaida inamfanya paka kukimbia. Sam anaamua kumfuata, ila anajua kuwa ni lazima ajihadhari, hivyo anachukua bunduki yake na kuacha mlango wazi, akianza kumtafuta paka kwa siri huku akijificha nyuma ya gari. Ghafla zombi mmoja anamuona na kuanza kumfuata. Sam anajikuta akiingia ndani ya gari na akipambana na yule zombi kupitia dirisha. Ghafla anamuona zombi mwingine anakuja. Haraka Sam anahamia kwenye kiti cha nyuma, kisha anatoka haraka kwa kupitia mlango wa pili wa abiria. Anakimbia haraka kurudi kwenye jengo na kufunga mlango kabla ya mazombi kumkamata. Akiwa ndani, Sam anatazama kwa hasira na kwa majonzi kupitia dirisha. Mara anamuona yule paka akiwa amesimama pembeni ya mazombi. Anaamua kupiga risasi za kumfukuza, kisha anageuka na kuona damu chini kwenye sakafu. Aligundua kuwa mguu wake ulikuwa umejeruhiwa na mazombi wakati anatoroka kwenye gari. Anajitahidi kutibu jeraha lake, lakini anajua kuwa anaweza kuwa ameambukizwa. Sam anaenda mbele ya kioo akishika bunduki mkononi. Hakuona dalili yoyote ya mabadiliko, lakini hakuwa na hakika kama alikuwa ameambukizwa au la. Aliweka bunduki kwenye nafasi ili kama ikitokea amebadilika basi ajiue. Sam akakaa kimya kwa muda na mwishowe akapitiwa na usingizi. Mara bunduki iliteleza na kupiga risasi. Kwa bahati nzuri risasi hiyo haikumpiga, na Sam alipoamka aligundua kuwa bado hajaathirika. Alipata furaha, akatabasamu na kucheka kwa faraja, akijua kuwa alikuwa salama kwa sasa. Baada ya muda, Sam akiwa anashughulikia mimea yake, alisikia kelele za ajabu kutoka mbali na akaenda kuita, lakini hakuna aliyemjibu. Alitazama kupitia dirisha na kuona mtu mmoja kwenye jengo la pili, lakini hakujua kama alikuwa ni zombi au la. Akaenda kwenye paa la jengo ili kutazama vizuri, lakini hakukuwa na ishara yoyote ya mtu kuwa hai. Hali ya hewa ilianza kuwa ya baridi, hivyo alirudi ndani ya ghorofa na Sam akawasha moto ili kuchemsha maji ya kuoga. Alipojaribu kuoga, mara akasikia tena sauti, ingawa zilikuwa zikisikika na kupotea. Baadaye Sam akaanza kuwa na wasiwasi kuhusu chakula alichokuwa nacho, hivyo alichukua mkoba wake na akataka kwenda kutafuta vifaa na vyakula vingine nje ya jengo, lakini iligeuka kuwa mawazo tu, kwa sababu mwishowe alijikuta akipatwa na hofu na hakusubutu kutoka nje. Alijisikia upweke sana, hivyo akaanza kunywa pombe na jioni alikwenda kuongea na Alfred kwa sauti ya kumkemea, akimwelezea jinsi mazombi wengine walivyokuwa wameondoka na kuwaacha wao wawili tu. Sam akammwagia pombe Alfred na Alfred akaanza kutikisa mlango, jambo lililosababisha mzozo wa maneno kati yao wawili. Hasira iliyokuwa moyoni mwake Sam aliimalizia kwa Alfred. Anamaliza kwa kumrushia chupa Alfred na kurudi kwenye apartment yake. Alipata upweke na kuamua kupiga ngoma tena, na kelele zilifanya mazombies kurudi tena kwenye eneo la dirisha lao, wakijaribu kumfikia Sam aliyekuwa akilia kwa hasira, na baadaye Sam alijutia yote aliyoyasema kwa Alfred. Baada ya muda, Sam alikula chakula kidogo kilichobaki huku akisikiliza tena kaseti zake za zamani. Sauti ya familia yake zilimfanya kuwa na huzuni kubwa kiasi cha kutupa vitu vyote mezani. Jioni moja, Sam alisikia kelele na wakati huu hakusita kupiga risasi kwenye mlango. Anakuja kutazama kupitia shimo la risasi na anagundua kwamba amempiga mwanamke risasi ambaye anaonekana ni wa kawaida. Sam alimbeba na kumweka kitandani akijaribu kutibu majeraha yake na kumwondolea risasi huku akimwomba abaki pamoja naye. Alipotoka chumbani aligundua begi la mwanamke huyo lilikuwa hapo na ndani yake alikuta kamba.
Na hook. Asubuhi iliyofuata, Sam akiwa na huzuni alisikia kelele nyingine na kugundua kuwa mwanamke aliyempiga risasi jana leo alikuwa amepata auheni. Alimchemshia supu ya njiwa na akaanza kupiga naye stori. Mwanamke huyo alijulikana kwa jina la Sara na alikuwa akijitahidi kuishi kwa kuruka kutoka jengo moja hadi jingine kwa kutumia huku yake. Aliona watu wachache kwenye magorofa, lakini wengi wao walikuwa wameshaharibika kiakili. Mazombi hawakuwa na uwezo wa kupanda kwenye magorofa, na Sara anasema hajawahi kukaa zaidi ya wiki moja kwenye jengo moja. Sam alimwambia Sara kuwa ni salama katika jengo hili, lakini Sara alikosa imani, akielezea kwamba risasi aliyoipiga jana usiku ilikuwa inatosha kuwavuta mazombi na mwishowe wangeweza kuvunja mlango. Baadaye Sam alikuwa akifanya mazoezi yake ya kila siku kwenye jengo na Sara alijiunga naye. Aliogopa alipokutana na Alfred, lakini Sam alimwahidi kuwa asingeweza kumng'ata wala kumdhuru. Baadaye Sam akaanza tena kutengeneza mziki na alifurahi kuona Sara akimsaidia. Jioni Sam alikaa na Alfred huku akiwa anavuta sigara. Kwenye mazungumzo yake anamwambia kwamba ana mpango wa kutaka kuondoka na hali itakuwaje kwa sababu ameshamzoea na anapenda kampani yake. Sam anagundua kwamba chakula kilikuwa kimebaki kidogo sana na hakiwezi kuwatosha wao wote. Hivyo Sam alilazimika kufanya maamuzi magumu. Akarudi kwenye ule mlango aliouandika X, kisha akatoboa shimo kwenye mlango na kuanza kuwapiga mazombi waliomo ndani. Sasa alikuwa na uhuru wa kuingia ndani na kuchukua chakula chochote alichokitaka. Alirejea kwenye apartment yake na kugundua kwamba Sara hakuwepo. Alimtafuta, baadaye akamkuta yupo juu ya paa. Sara anamwambia kwamba ana nia ya kuondoka hivi karibuni na anataka kufanya mazoezi ya kuruka kutoka kwenye jengo moja hadi jingine. Sam anakataa kwa kusema kwamba ni hatari na isitoshe Sara alikuwa hajapona bado kwa kuanza kufanya kitu hicho. Lakini Sara alikataa na akamwambia kwamba hataki kuendelea kukaa hapo, kwani wanapoendelea kukaa sehemu moja kuna hatari kubwa ya wao kuwa wenda wazimu au muda wowote mazombi wanaweza wakavunja mlango na kuingia ndani. Baada ya mabishano mengi, Sara alikimbia ndani ya ghorofa. Sam alijaribu kumfata, lakini alipoingia kwenye apartment yake anagundua ukweli kwamba Sara hakuwahi kuamka na alipoteza maisha wakati alipokuwa akimtibu. Kumbe akili ilikuwa inamdanganya muda wote na mambo yote aliyokuwa akiona anafanya na Sara ilikuwa ni uongo. Sam aliona mwili wa Sara kitandani na anakuja kujua hata hilo jina la Sara ni jina ambalo limejitengeneza tu. Alijionea huzuni sana, maana alihisi ameshaanza kuwa wenda wazimu. Kwa upole akaamua kuufunika mwili wa marehemu kwa shuka na kuweka mishumaa kama heshima ya mwisho. Alikagua begi la Sara tena na akakutana na kamera ya kidigitali. Alianza kupitia picha na mwanzoni aliona picha ya Sara na familia yake, lakini alikutana na picha moja aliyokuwa amepigwa yeye mwenyewe akiwa juu ya paa. Hii inathibitisha kwamba Sara alikuwa ni yule mtu aliyekuwa anamsikia akipiga kelele kwenye jengo la pili. Sam alijua sasa akiendelea kukaa hapa atapata wazimu, hivyo akaamua ni bora tu aondoke. Akaanza kwa kuziwasha moto kaseti zake za zamani, kisha akachukua begi la Sara na akaenda juu ya paa kujaribu kukimbia. Anamkumbuka Alfred na anarudi kwenda kumfungulia mlango, lakini Alfred hakumshambulia, alimfuata Sam kwa utulivu na Sam akampeleka kwenye nyumba moja na kumwacha humo. Mara zile kaseti alizozichoma zikawa zimesababisha moshi na ule moshi unaenda kwenye kengele ya moto na kusababisha jengo zima kupiga kengele. Mazombi wengi wanakuja mlangoni na wanafanikiwa kuvunja mlango na kuanza kumshambulia Sam. Alipambana kwa kuwapiga risasi mazombi wengi, lakini mwishowe alianguka chini na akaingia ndani na kujifungia mlango huku akitazama mikono ya mazombi iliyokuwa inataka kumkamata. Akaanza kupanda mfereji wa lifti kuelekea kwenye floor ya juu, lakini zombi mmoja alimfuata. Sam akamkamata na mapazia kisha kumfunika usoni. Zombi anateseka kumuona, lakini kwa bahati mbaya alijikuta akigusa vitu vya chini na kumfanya zombi yule ajue mahali alipo. Zombi anamfuata na Sam anampiga na kitu kizito. Baada ya pale anamwekea sofa juu ili asimfate tena. Anapanda juu ya lile sofa na kupita kwenye lile tundu alilolitoboa mwanzoni kabisa na kuingia ndani ya apartment yake. Kulikuwa na moshi sana na zombi walikuwa wengi, lakini anajitahidi kupita kwa kunyata bila kufanya sauti yoyote wala kuhema, kwani wanasikia mpaka sauti ambazo ni ndogo ndogo. Sam anafanikiwa kutoka nje ya paa. Mara anamwona zombi mmoja akiwa anamfuata. Sam akatumia hook pamoja na kamba ya Sara kuruka kwenye jengo lingine, japokuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza, lakini alijitahidi japo aliumia kidogo. Anapoteza fahamu na baadaye anashtuka. Ghafla anamuona zombi dirishani, akaona bora apande juu ya paa kabisa na kutazama mandhari ya mji. Anasikia kelele za watu wanaoishi na maisha ya Tommy yanakuwa ni ya kuhamahama. Movie yetu inaishia hapa. Usisahau kulike na kusubscribe. Pia niandikie kwenye comment ni movie gani unayotaka nikufanyie recap. Naweza nikakusurprise kwenye video inayofuata.